Inaweza kuwa wewe sio mpenzi wa misemo mingi ambayo ina trend duniani, Afrika pamoja na Tanzania, lakini kuna msemo ambayo inashika sana vichwa vya watu wengi, kama huu msemo ambao unasema press to switch. Inaweza kuwa kwamba Kusa na Aunty Ezekiel waliamua kupress, lakini leo Ruby pamoja na Mose Iyobo wameamua kuswitch kutokana na vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hapo nyuma tulijionea mengi baada ya Mose Iyobo na Aunty Ezekiel kuweza kuachana, lakini Kusa na Aunty wakaweza kubond vizuri na wakaweza kubarikiwa mtoto wa kiume ambaye anaitwa Norman. Penzi lao lilikuwa la maridadi sana, watu walikuwa wakiliongelea, lakini mara chache sana Mose Iyobo alikuwa akifunguka kuhusiana na hiki kitu. Lakini siku ya jana bwana, ilikuwa ni birthday ya Mose Iyobo, ambayo Moses Iyobo ambaye aliweza kupostiwa na watu wengi sana, lakini post ambayo break the internet ni baada ya Ruby kumposti Mose Iyobo kwenye Instagram account yake na kuandika caption kubwa sana ya mapenzi na kupenda, you know, like something like that. Lakini leo bwana Mose aliweza kutupostia video akifungua chumba ambacho kilikuwa kimeandikwa 517, 517 guys, this means a lot. Lakini humu ndani ya chumba kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo Mose Iyobo alikuwa ameandaliwa na inasemekana ni mpenzi wake, maybe who knows, he might be Ruby. Lakini iko chumba kilikuwa kimejaa na maua mengi sana pamoja na neno ambalo limeandikwa kitandani pale happy birthday na alama ya kopa pamoja yametengenezwa na maua ya rose fresh flowers. Lakini mezani kulikuwa na keki pamoja na kama unavyoweza kujionea, pamoja na basket ambayo ina champagne pamoja na glass and chocolate. Na in the cake ilikuwa imeandikwa ujumbe mzito ambao happy birthday daddy, who knows whose daddy is that and whose daughter is this, ambaye ameweza kumwandikia Mose Iyobo happy birthday daddy. Mie njio hatujajua bado ni nani, lakini inavyosemekana ni dada yetu ambaye she's a Ruby, the voice of magic. Lakini hiyo post Mose aliweza kuisindikiza na caption hii hapa: nilikuwa nachelewa wapi mpuuzi mimi. Watu wakaona wewe sio tu mpuuzi, wakaamua waangushe comment. Ikiwemo Diamond Platnumz ameweza kuachia comment imeandikwa Iyowi say, Na watu wengine wakaendelea kuilike ile comment ya Diamond Platnumz. Pia kaka yake Diamond Romy Jons ameweza kusema chumba ni kidogo sana nacho, na watu wameamua kumshambulia Romy kwa nini amemwambia Mose kitu kama hicho. Lavalava naye ameamua kuachia comment yake akasema Lakini Mose Iyobo akajibu comment ya Lavalava akaandika bite kumzidi gang. Unaona bwana. Lakini pia Don Fumbwe ameweka kimoja cha kucheka na Mose Iyobo akamjibu Fumbwe. Lakini pia kuna huyu shabiki hapa ambaye ameachia comment anasema nakufahamu Ruby, tunakupenda na kiukweli nimefurahi sana, ila kama nilivyokufunda ako kaujeuli acha. Kaka yetu ni mpole sana kuanzia sauti hata muonekano, so isiwe fimbo uitumie kumwadhibu. Please welcome my shame. Lakini Ruby bwana ameamua kuijibu hiyo comment na kusema eti kaujeuli fulani hivi, afu akaweka comment kimoja cha kucheka pamoja na fire. Mambo yamekuwa ni mengi mtandaoni. Breaking the internet of Ruby and Mose Iyobo has been the greatest thing ambayo nadhani watu wengi walikuwa wanasubiria kuona Ruby ata move on vipi kwenye mahusiano na maisha yake, lakini things are going otherwise twice and switched. Bwana, kwa update nyingine endelea kuwa na sisi na kutufuatilia kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii kama Instagram, Twitter, Facebook. Jina langu ni Romy Joas, hii ni Global TV. Till next time, dunia imehamia kiganjani.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.